Hatimaye Darassa ameachia video ya ngoma yake mpya iitwayo Proud of You, track number 1 kwenye albamu yake mpya Slave Becomes a King, ambayo ni album iliyotoka mwishoni kabisa mwa Disemba, na video yenyewe ya Proud of You imetoka tarehe 31 ya mwezi wa 12, yani ndio inamalizia siku ya kumalizia mwaka 2020. Karibu sana, tuna machache ya kuzungumza kuhusiana na kazi hii. Mi naitwa Frederick Bundala Skywalker, niko na Chris Favors pamoja na Esco Donald.
Yep.
Ni sahihi, mnaonaje kuachia video tarehe 31? Mi naona kama vile angesubiri afu tuanze mwaka.
Na mwaka.
Unajua tatizo la hizi project huwa zinasahaulika kwenye kufunga mwaka 2021, Mungu akitujalia tukiwa hai wote.
Yeah. Kabisa, yeah.
Mara nyingi sana hizi project huwa zinasahaulika sababu yani like imagine mwaka mzima muda
Yeah.
Afa anatoa mwishoni kabisa.
ushapita yani.
Yani hata yeye kwa sababu unaweza kusema akatuharibia timing hata sisi ambao tunakusanya data, kwa sababu hii ngoma hatutaihesabu tena kama ya mwaka
Yeah.
2020.
2021, tunahesabu kama ni ngoma ya mwaka 2020. So sijui yeye na timu yake wamewaza nini, lakini kama unavyosema ingekuwa ni wazo zuri sana kusubiri siku moja ipite.
Yeah.
Sidhani kama ingekuwa ni mbaya tena, ingekuwa safi kufungua mwaka na video.
Vizuri kabisa.
Yeah, anakuwa hana stress kwa sababu mwaka ashauanza.
Yeah.
Labda alitaka kufunga mwaka.
Sasa mwaka ashafunga, si kwa kutoa album tayari.
Yeah. Kufunga mwaka na ngoma hii, yani video hii ndio ifunge mwaka sasa. Unajua zile.
Yeah, atakuwa na sababu yake, lakini mimi
Yeah. Yeah.
Yeah, maybe.
ningeona raha sana kama tungeanza la Januari mosi alafu na ngoma mpya.
Na ngoma video mpya.
Yani mwaka ingekuwa tungeanza kuzihesabu labda video bora zilizotoka mwaka 2021.
Yeah, sure. 21. Yeah.
Hii tungesema kwa sababu tayari una disqualify kwamba ilitoka
Yeah.
Yeah, sure.
2020 hii.
Sure.
Yeah.
Na ukiangalia ni video moja amazing sana, moja kati ya video chache ambazo siku hizi wasanii wa Tanzania wanazifanya Afrika Kusini.
Noma. Kabisa, kabisa.
Vitu vyako hivyo ama vitu vya Chris?
Of course ni vitu vyetu. Video kali na hata Alikiba naona alipania. Unaona eh? Alikiba mwenyewe pia alipania na anaenjoy kufanya kazi na Darassa.
Kitu ambacho mimi napenda sana kwa directors wengi wa South Africa, sijui kwamba kuna models wengi sana, sifahamu, kwa sababu tumeona Tanzania kuna huo uhaba, yani utakuta haiwezekani kwa kukutana na video 10 zenye visu tofauti tofauti, yani havijajirudia. Yani katika hizo video 10, vio vingi kama hivyo.
Alafu viwe vingi kama hivi.
Yani katika hizo video 10 kuna watu utakuta sura zao zimerudia. Yani kuna watu wanafanya videos nyingi sana, lakini tangu nimeanza kuona wasanii ambao wanashoot South Africa sijakutana na hiyo kitu, kwa maana ya kwamba unaona,
Yeah. Ilikuwa gepo zamani, kuna mamodo wawili watatu walikuwa wanajirudia sana.
lakini sio kama huku sasa.
Ujirudia sana yeah.
Yeah, lakini sasa hivi hiyo ni kwa sababu hatufanyi video South,
Yeah.
Hiyo ndio sababu kubwa ya.
ndio maana inakuwa si ngumu kuwaona kwa sababu wengi wao ni wapya kwa mfano siku hizi.
Yeah.
Lakini ulichokisema Bongo ni kweli.
Yeah.
Kabisa. Na at least of course kwa walichokifanya Darassa na Alikiba wameleta vibe fulani, mbali na kwamba wameshutia South Africa.
Yeah. Yeah.
Ukiangalia hivyo visu unajua kidogo sio zile kala zetu ambazo tumezoea kuziona sana, pengine unaona kuna utofauti fulani ambao unauona of course.
Yeah.
Kwa hiyo ni video fulani vya amazing na warembo wameipendezesha kweli kweli, na wao ni kama wamejipendelea, hawajataka kuweka mwanaume mwingine yoyote humu ndani.
Wao
Yeah, ni wao wawili
Yaani
wenyewe tu.
tu na Tommy Flavour.
ni wao tu. Tumekaonekana mwishoni.
Yupo sehemu.
Mwanzoni
Okay.
Yupo humo, angalia vizuri.
yuko na yule mrembo amevaa nguo nyeusi yenye draft hivi.
Okay.
Ametokea kidogo sana.
Yeah.
Wamembania sana bana, ila wamejienjoy wao wenyewe tu mwanzo mwisho, right?
Walivyotizi video hii, kuna mrembo mmoja inapoanza mwanzoni pale ana tattoo yule.
Yeah.
Nilihisi ni Mtanzania ambaye nimefanisha na dada mmoja kwenye ngoma ya Diamond Soul. Hii ngoma yake ya mwisho hii.
Yes, unajua huyu ameshiriki Miss Tanzania mwaka huu.
Yeah, yule mrembo nilihisi ni yeye.
Yeah. Alafu ni mtoto wa Tayana, huyu mtangazaji wa Clouds wa zamani.
Yeah.
Yeah.
Huyu hapa umeona eh? Huyu dada.
Sio.
Baada ya
Alafu huyu ni 0.5 sana.
Macho yako yana shida kidogo.
kuona ile teaser ilikuwa si fupi kidogo.
Sasa huyu kama anakunywa ukwaju uchanganyika na embe ataweza vipi?
Kweli mtu anakunywa juisi ya ukwaju mixer parachichi.
Macho yake yana shida huyu.
Macho yake hawezi kuona kama sisi.
Parachichi mzee. Nimesema ukwaju mixer embe unakuwa unaona
Mixer embe. Wewe ulisikia wapi? No, ulisema parachichi amegeuza bwana. Anyway.
sema embe. Ukwaju mwenzake embe.
Okay.
Kwa hiyo nilijua ni yule mrembo kwenye video Diamond Soul.
Yeah.
So video nzuri sana, hiyo fact kwamba kuna sura mpya za wanawake ambao ni models ambazo najua wanaume wana enjoy sana kuona hizi sura mpya.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo uchaguzi wa visu kama vile director kampendelea sana Darassa na Alikiba.
Sana, na nilichogundua pengine director ametaka warembo ndo wawe face ya, yani ama sura ya video, kwa sababu tumezoea, unaona kuna video nyingine wataonekana warembo lakini magari labda ya kifahari, either ma location fulani mengi mengi makali na nini, ila unaona kwenye video hii hiyo haijaonekana sana, zaidi tu ya hotelini, sijui ni hoteli sijui ni
Yeah.
Ni sehemu chache sana hakuna vitu vingi.
nyumba hiyo, swimming pool kidogo hapo, lakini asilimia kubwa hawa warembo ni kama wameibeba hii video, yani video nzima 85% wametawala wao, yani wao ndo kama sura ya video nzima.
Yeah.
So ni kitu kingine kizuri pia.
Yeah. Na ukiangalia pia ambacho nimependa katika hii video ni color ambayo jamaa ameipiga director. Kwa sababu moja ya uzuri wa video ni rangi.
Yeah.
Ukiangalia rangi katika nyimbo hii umeona kwanzia inaanza mpaka mwisho, na hata kule mbele kuna kama rangi ya blue hivi kwa wale warembo ambao wanacheza mvango nyeupe.
Kali sana. Yeah.
Ukiangalia kwa juu umepiga zile taa za blue kwa mbali hivi.
Yeah.
Kwa hiyo ile blue pia imenogesha muonekano wa video kwa ujumla yani. Kwa hiyo director ameua sana humo ndani.
Hiyo nyumba ina kama familia fulani. Hujawahi kuona kwenye video?
Yeah. Kwenye video yote.
Mi naifananisha na ile nyumba ambayo wimbo wa Burna Boy na AKA wa zamani, kama party fulani hivyo.
Unaitwa
Enzi hizo Burna Boy anaelewana na wa South Africa.
nitakumbuka, of course. Yeah.
Of course inaweza kawa sio yenyewe, lakini nimefananisha sana.
Yeah.
Lakini
Inaitwa All Eyes on You, eh?
oh yes, All Eyes on You.
Yeah.
Yeah.
Kwa mbali sana, japo huwezi kujua kwa urahisi, video ya Alikiba ya Aje kwa mbali sana, aina ya rangi kama zinafanana hivi kwa mbali sana.
Oh, okay. Yes, setting tu hizo.
Yeah.
Nimependa sana uchaguzi wa nguo Ali na Darassa.
Yeah.
Yeah.
Nguo fulani yani za kijanja sana yani, unaona eh?
Yeah, yeah.
Sasa kwenye hiyo kwa mfano hiyo aliyovaa, hata hiyo unaona Tommy Flavour.
Yeah.
Yeah.
Okay, Tommy Flavour katokea kidogo sana.
Okay. Kidogo sana.
Kawaachia kaka zake wajitawale zaidi kwenye video.
Yeah, alafu Ali siku hizi kama unavyosema uchaguzi wa nguo, naona kidogo amepunguza.
Unaona?
Unajua zamani alikuwa na kato kato fulani hivi, atapiga kibarakashia kidogo.
Walikuwa wanamsema sana.
Ah, okay.
Yaani anavaa kifadha sana, lakini sasa hivi naona
Nimependa hii costume hapa walipokaa hapa, unaona
yeah.
Yeah.
hilo mikoti hiyo fulani clean, yani inang'aa sana.
Yeah, noma sana. White fulani hivi noma.
Unaona?
Na juisi zangu, na juisi za hii si ni embe hii.
Hawezi kuwa juisi ya ukwaju na embe bwana.
Sasa na za maembe tu watu wa Tanga ana shida kweli rafiki yangu.
Juisi inaonekana tamu sana hiyo eh?
Yeah.
Baridi.
Imenogesha pia muonekano wa
Alafu upate ile buffet ya BCB.
yeah, hatari sana.
Yaani katika vyote kaona misosi tu hiki kichwa hiki tabu.
Siwezi kuisahau ile buffet.
Nilikuwa nasema hii hapa color, Chris Esco hapa, hii
Okay.
Yeah, yeah.
hizo lights ambazo zimetengeneza ublue fulani.
Jamaa amenaniwa sana, yeah, ametisha sana.
Yeah.
Ambacho kingine mimi nimependa, unajua ukiangalia video za hapa Bongo baadhi unakuta directors wanakuwa wana mawazo labda wapige rangi labda nyekundu au kijani, so wanashindwa kuziba zile tube light zisionekane.
Yeah.
Ukiangalia kabisa zinakuwa zinaonekana, lakini humu unaona kabisa zile taa zimefichwa, unaonekana mwanga tu. Kwa hiyo nafikiri hata kwa hapa nyumbani waandaji wa video kuna cha kujifunza pia kidogo. Sio lazima zionekane zile taa, ni mwanga tu unahitajika.
Oh, yeah.
Yeah.
Ah, yeah, sisi tumekuwa tukiziona sana.
Zinaonekana yani kabisa, ni video nyingi sana zinajirudia. Kenny, Anskana na wengine wanakuwa wanazionyesha sana hizo.
Hivi umeandika jina la director. Naona director, by the way, niona behind the scene jamaa na midevu hivi, sio director tuliowazoea.
Ambao tuliwazoea.
Yeah. Kwa sababu mara nyingi sana wasanii wanaofanya video South Africa wanaenda kwa watu wawili tu.
Yeah.
Kama sio Justin Campos basi wataenda kwa Nicholas. Unaona, lakini kulikuwa kuna director ambao alikuwa anawatumia sana zamani, Mwana FA.
Yeah.
Walikuwa wengine. Sasa sijui kama ni hawa, lakini hawa unaona hata touch zao ziko tofauti kidogo.
Tofauti kabisa eh.
Yeah.
Na Ukiangalia pia hata dancers ni mmoja tu ambaye amecheza sana.
Yeah, kule mwisho.
Kule mwisho yani
Anaitwa Edible Elements. Yeah.
Sijaimsikia.
ni mgeni ya
Yeah. Ndo director wa hiyo video.
Okay.
Yeah.
Na kama umegundua, tuligundua kwenye maisha ya Darassa, lakini pia hata kwenye uzinduzi wa albamu yake, Darassa ni mtu ambaye hana pressure, hana haraka.
kabisa.
Sema wamekutana hapo sasa.
Watu wamekutana wasiokuwa na haraka, hawana pressure hawa.
Na hali, yeah. Hana haraka, hana pressure.
Aliulizwa kwamba Darassa unakaa muda mrefu hauachii ngoma, haufanyi shows, lakini maisha yako yanaenda kabisa. Yani tukikuona leo umependeza, umeng'aa, yani hauna stress, hauna njaa. Kuna siri gani nyuma hapo? Akacheka sana, anasema mipango, unajua. Kwa hiyo yeye mwenyewe nafikiri ni mtu ambaye maisha yake amekuwa katika utaratibu huo, yani amejipanga, japokuwa watu huku nje hawaoni, lakini mtu ambaye anaweza kaa kimya muda mrefu afanye shows, lakini ukimcheki hata leo huoni njaa.
Yeah.
Mbona chupa hilo?
Unajua Darassa ni miongoni mwa wasanii ambao kuna kipindi kile cha muziki, anatoa muziki, alipiga hela nyingi sana pale. Kuna moja ya show nilikuwa namsikiliza akawa anafanya Clouds nafikiri interview by the way. Akawa anataja kuna kiasi kakataa Zanzibar kwa show yake moja, ilikuwa ni hela nyingi sana.
Yeah.
Just anaona kama ilikuwa haitoshi. Kipindi kile dau la kumpata Darassa ilikuwa kidogo, lazima ujipange. Unaona, so ukimwangalia mtu ambaye alitengeneza hela nyingi kama hizi alafu hakuwa pengine na mambo mengi sana, tuone kibragi sijui uko wapi mara wapi, bata lile ambalo tunaona kwa wasanii wengine, huwezi ukadhani kwamba anatumia hela nyingi. So pengine saving yake iko vizuri, amesave sana hela. That's why unaona hana pressure, hana stress.
Sasa yani mawazo ana hajachoka hata
Yeah. Angalia hata album zake ambavyo anatoa, I mean hata kama anaandaa project, userious ambao anauwekeza, yani sio haiwi ya njaa njaa, yani unaona watu wanaenda wanakula, inakuwa ni amazing.
Sio kinyonge.
Unakumbuka hata
Na enjoy
Kama siku
alivyokuwa anatoa zile ngoma
sana.
ile tukula
zake.
Na enjoy sana.
misosi kama yote.
Yeah.
Bana, karibuni bwana, kama ndo umefika nenda kuna buffet pale.
Yeah. Yeah.
Yeah, piga hata dabo dabo mzee wa kula.
Mi binafsi nikisikia kwamba Darassa anafanya kitu, waga na enjoy. Nilimwambia juzi kwamba Darassa akiandaga matukio yake.
Ile siku ulipiga dabo kwenye uzinduzi wa album.
Siku ile kwa sababu mambo sikupiga dabu. Angekuwa DC, mambo mi DCB sawa.
Hayo mambo yako hayo.
DCB buffet zao uhakika. Yeah.
Serena pale.
Tayari sana. Hajawahi kwenda mdogo wangu.
Tabu kweli kweli.
Oh, I say. So bado mimi narudi pale pale kwamba kitendo cha wao kuiachia tarehe 31 2020, kuna kitu wanakikosa, kwa sababu naamini kabisa kwa kama wangeiachia tarehe 1 Januari, maana yake ni kwamba ingekuwa tunazungumzia moja kati ya video zilizoanza bora kabisa za mwanzoni mwaka 2021.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo watu wengi wange wanaitumia hii, of course wanaweza wakatumia sofa, lakini kwa mwaka 2021 wengi wangekuwa wanaiangalia hii video kwa sababu ni moja kati ya video bora kabisa yani.
Yeah.
Yeah.
Sasa ameua sana, yeah.
Unaona, wanaiangalia wanasema okay, kwa mwaka 2021 tunaanzaje kama huyu jamaa kafanya kitu kikubwa kama hivi.
Yeah.
Kwa hiyo itajikuta sometimes katika records watu watakuwa na sahau sababu imetoka mwishoni mwishoni sana.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo still kwa sababu bado ni mpya sana na imetoka siku moja kabla ya mwaka mpya, maana yake ni kwamba pia watu wataendelea tu kurudi nyuma na kuangalia, well, angalia Darassa alichokifanya, kwa sababu huwa tunasema kwamba directors wa Tanzania wameimprove kiasi ambacho sometimes wanaweza kuwa na kula sahani moja na directors wa South
Yeah.
South Africa.
Africa.
Kabisa.
Lakini kuna kitu nimekiona hapa kwamba hawa jamaa wana kitu extra.
Something else.
Yeah, kabisa.
Ana kitu kingine cha ziada.
Yeah.
Of course,
Labda vifaa au
labda kwa sababu kitu kingine ambacho naona kinatuathiri wa Bongo, locations labda kwa sababu zimekuwa chache. Nyingi unakuta zishatumika.
yeah.
So sasa hivi ukiangalia video nyingi za Tanzania wanatengeneza location nyingi ni za kutengeneza, unaona. Kwa hiyo utajikuta ndio wale kama ulivyokuwa unasema sijui mataa yataonekana, sijui tube lights na nini, unaweza ukaona hizo kwenye video nyingi sana. Yaani video inaweza kaonekana kweli na locations za nje, lakini scenes ambazo zimeshutiwa katika aina hiyo ya locations huwezi ukazikosa, kwa sababu pengine mazingira mengi tayari yashafahamika, wameshatumia sana. So kwa South Africa naona locations zinaonekana ni kibao sana, na mijengo ya kifahari wakiitaka wanaipata. So Nadhani hiyo ni advantage kubwa sana kwa director wa SA, South Africa.
Sema hata kwa Bongo maeneo yako mengi, sema tu wasanii hawasafiri sana.
Sio tu kusafiri, maeneo yako mengi ni kwamba yani maeneo yale luxury kabisa, maeneo mazuri, unaenda sijui mijengo mikali, yapo mengi ambayo yanafahamika sana. Unaona, unakuta jengo hili, na sasa hivi unajua Bongo Bongo huwezi kuruhusu mtu.
Yeah.
Yeah.
Kuna nyumba kali, ila ni ngumu sana mtu akuruhusu utumie nyumba yake.
Mtu hataki kwa sababu like hana njaa na nini.
Yeah.
Yeah, sure.
Lakini naamini kwa nchi zilizoendelea kama South Africa hivi kuna watu ambao wametengeneza hiyo mijengo kabisa kwa ajili ya biashara.
Kwa ajili ya kukodisha tu. Yeah.
Kuna series itafanyika pale, kuna movie itafanyika pale. Yeah.
Kabisa, ndio kitu ambacho alikuwa na Eric Omondi, of course yeye amejaribu, ndio hivyo tena imetokea miaisho ya kutokea. Ndio hicho ambacho of course Kai anasema hapa. At least mko na hizo, yani kuna watu ambao tayari wameshaandaa mijengo kama ipo kwa ajili ya hizo biashara. So hiyo ingekuwa ni advantage nyingine kubwa sana, lakini hii naona ni challenge nyingine ambayo wanakabiliana nao madirector hapa nyumbani.
Kuna sehemu tuliona kwenye TV ipo Ukerewe kule kama unakumbuka.
Ukerewe.
Sehemu fulani tukasema inafaa hata kwa wasanii aidha wa nyimbo au filamu.
Ase, unajua yale ni maeneo fulani hivi, of course kwa watu wa movie na nini, Ukerewe maeneo fulani ya asili ya kizamani zamani yale.
Oh, okay.
Fulani ambayo haijawahi kutumika kabisa.
Yeah.
Ipo Ukerewe sehemu moja kali sana.
Sasa tatizo ni kwamba yani maeneo hayo ukishatumia likionekana, huwezi ukasema tena unatumia mwingine akaja kutumia, unakaa unaonesha kitu kile kile.
Turudi unatumia tena, yeah, sure. Yeah.
Yeah.
So hii ni video nzuri kwa wimbo mzuri, au sio?
Kabisa.
Ingekuwa ingeumiza watu wengi sana kama video ingekuwa chini ya kiwango, kwa sababu wimbo ni noma, ulikubalika mapema tu wakati album ilipotoka.
Yeah.
Kwa hiyo walichokifanya nimependa sana, kwa sababu wamefanya video maybe sikuwa natarajia kupata video kama hii kwa Proud of You.
Yeah. Yeah, kabisa.
Zimeendana. Nakumbuka kipindi Alikiba na ngoma yake ya Mwana aliachia audio tu.
Yeah.
Ilikuwa kubwa sana. Baadaye alivyoachia video watu wakasema kwamba hajaitendea haki.
Ah, yeah, nakumbuka.
Yaani kwamba audio na video havijaendana. Mashabiki wakawa wanasema mbona kama vile yani hakuna ule uwiano, audio ni kubwa sana lakini video imekuwa kawaida. Lakini unaona hii kweli nyimbo ni ya mapenzi imetulia, lakini pia video pia yenyewe iko poa. Kwa hiyo ameshinda katika hilo. Yaani imeendana.
Sema wote wamejaribu kuheshimu mahusiano yao humo ndani, sio mchezo.
Au sio? Wamecheza na hawa visu kwa adabu,
Kwa adabu, kwa heshima.
Au kwa sababu hawajavizoea.
kwa heshima.
Sio kuzoea, kwani kuna kuzoeana kitu.
Au wanajua hii kazi, wako fresh
Yeah.
Yeah.
yani. Ukitaka kumkumbatia nini unaruhusiwa, lakini naona wameheshimu sana
Wewe tu.
Yeah.
mahusiano yao hapa.
Yeah.
Wengine wameoa kina Alikiba.
Lakini Kiba lakini kwa Nandy amejiachia sana mule.
Yeah, kwa Nandy alijiachia, hapa alikuwa free.
Pengine ilibidi iwe hivyo ili inoge.
Sasa unajua kwa mtu kama Nandy ni rahisi kwa sababu Nandy ni msanii afu mahusiano yake yako open, yanajulikana. Alafu hata Billnass mwenyewe alikuwa behind the scenes, so sasa hivi imagine, kwa sababu tukiona umejiachia na huyu zitakuja hizo nyingi sana, maneno mengi yatazungumzwa kwa sababu pengine hajulikani, so yanaweza katokea kutokea huko watu wasijue, watu wanaweza kaanza kutengeneza hizo vitu ambavyo havipo na havina maana.
Lakini hawa hawajulikani. Yeah, ni kweli.
So Alikiba anajaribu kujiprotect na hiyo Darassa pia, of course.
Hata kwenye ngoma ile ya na DJ Sbu
Yeah.
hajajiachia sana Kiba.
Yuko makini kwenye hilo.
Na kulikuwa kuna kisu kimoja mle hatari.
Yeah, kipo juu ya gari kile kinapepea kama parachuti.
Noma ile. Hatari, ana unywele, yani unywele unafika mgongoni ule, sio mchezo.
Wewe unywele kama fagio la kuskusi. Hatari sana.
So video nzuri sana, shout out sana kwa Darassa. Naamini kwa sababu nilifanya review ya album ya Slave Becomes a King, kuna hits kibao sana mle yani akiziamua kuzitolea mavideo makali.
Yeah.
Yeah.
2021 ni mwaka wa Darassa, kwa sababu I mean, kuna ile ngoma yuko na Ben Pol pamoja na Bill Nass, kuna ile ngoma yupo na Mario,
Billnass, yeah.
Hizo natamani sana ziwe na video hizo.
hizo zote yani hizo zote ni, kuna ile yuko na Rich Mavoko, yeye anamuongelea yule jamaa nani dance yule Sege dance sijui, bonge moja ya ngoma.
Nishimako, yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni album ambayo jamaa ana stock za kutosha, ni
Yeah.
Kabisa.
yeye mwenyewe tu kuchagua aachie ipi. Lakini pia naona ushirikiano huu mzuri sana na Ziki Media, unazalisha products kali kama hizi.
Yeah, yeah.
Yeah.
Najua kuna mpunga mkali sana ulitandazwa hapo.
Wamewekeza jamaa kwa sababu hata siku ya uzinduzi wa album unajua alikuwepo.
Yeah. Haukuwa kinyonge.
Yeah.
Wewe kupata t-shirt.
Yeah, of course nilipishana na hiyo kitu.
Ulichelewa nayo.
Yeah.
Na mimi mapema tu.
Asina kujua. Wewe tena.
Pema tu.
Yaani kuna vitu huwezi kukosekana.
Au sio? So unaionaje video ya Proud of You yake Darassa akimshirikisha Alikiba? Tupia comment yako, tumeona tuongee machache haya. Asante sana kwa kuwa nasi. Well, tuseme asante sana kwa sababu ndo I think ndo content ya mwisho kwa mwaka huu 2000, kama
Kwa mwaka 2020.
Yeah.
lisipotokea hapa jambo haraka haraka hapa tuka nani.
Yeah, definitely.
Yeah. Tunafunga mwaka tuna.
But I think ni muda mzuri wa kusema machache, kuwashukuru wana SNS kwa sababu kwetu sisi umekuwa mwaka amazing.
On SNS. Yeah, amazing, lakini
Hatari sana.
Yeah.
umekuwa na nasema ni chungu tamu.
Yeah, yes.
Kuna mengi tumepitia huu mwaka pagumu sana, achilia tu corona
Kuna wakati palikuwa pakali pale pabaya.
Hivi ni mwaka huu eh?
mwaka huu ndio lile janga kubwa kabisa ambalo of course.
Watu wanaogopa kuingia studio. Wanajiuliza interview tunafanya. Tulikuwa tumeacha kufanya interview.
Yeah.
Tupo ndani tu.
Lakini kubwa lingine ambalo tuwashukuru tena wana SNS, unakumbuka tulipata matatizo hapo katikati.
Yeah.
Wakajitolea kwa mwaka 2020 wakatusupport sana na tukaweza kuvuka salama.
Yeah.
So nyinyi ndo mmekuwa, yani nyinyi mmefanya sisi tutembee vifua mbele, au sio?
Yeah. Walikuwa noma sana.
Kwa hiyo tunavuka, Mungu atujalie tuvuke mwaka
Yeah, sure.
Hivyo huwezi kugeuka ukaongea ukiwa huko.
2020. Hapa.
Sasa tumeshahama. Kaa tu kawaida, yani like geuka tu hivi ukae.
Okay, Mike inakaje?
Hapo nishasahau.
Mike inakaje? Anyway, mnanifahamu sura au sio?
Nishasahau.
So haina haja ya kugeuka. So yeah, kwa hiyo huu mwaka umekuwa ni mwaka mgumu kwetu, ila kupitia nguvu yenu wana SNS umekuwa ni mwaka mwepesi. Mmeturahisishia vitu vingi sana, au sio? Support kubwa ambayo mmetuonyesha kwa mwaka 2020, tunategemea vile vile mtatuonesha kwa mwaka 2021. So siku zote tunaendelea kusema kwamba hakuna sisi bila nyinyi.
Bila.
Tunawahitaji pia kwa mwaka 2021, kwa miaka mingine ijayo. Love, tukuze familia. Mwambie mwenzako ambaye hajasubscribe SNS mwaka 2021 basi aingie kwenye familia hii kubwa na amazing kabisa, au sio?
Alafu tunakimbia 700,000 uje tunakimbilia.
Yeah, Mungu akijali ya Januari mapema tu hapo tutakuwa tushafikisha familia ya watu
7.
Familia inazidi kuwa kubwa.
700,000. Yeah.
Au sio? Wewe unawaambiaje?
Da, kama hivyo walivyoongea Chris, kwa sababu tunaelewa support yao ambayo ni kubwa sana kwetu. Unajua siku zote mimi nikiwa natembea mtandaoni, utakuta kabisa pakitokea labda hata kama ni story yani, utakuta watu wana Sky, Chris, Esco.
Wanakutagi. Yeah.
Umeona? Kwa sababu wapo watu wengi ambao wanafanya kazi kama hizi huko mtandaoni, lakini unakuta mara nyingi majina ni matatu tu.
Yeah. Kwa nini watagi sisi tu?
Utamkuta Esco, utamkuta Chris, utamkuta Sky. Kwa hiyo ni ishara ya kwamba au simulizi na sauti.
Na simulizi na sauti yenyewe.
Kwa hiyo ni ishara kwamba tuna watu ambao wanapenda kazi yetu na watu ambao kwenye kila hali wanatufikiria.
Yeah. Yeah.
Hawariziki mpaka waone SNS wamezungumza hichi kitu.
Nisubiri nyinyi tu yani.
Yeah.
Umeona? Yaani wao ili waridhike na habari mpaka wasikie sauti zetu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni upendo ambao kiukweli sisi tunaheshimu sana, na tunaomba kwa mwaka unaofuata wawe na sisi, na kuna mengi makubwa yanakuja.
Okay.
Kazi ndio kwanza inaanza yani. Kama ni mtoto ndio anaanza kutembea.
Na sisi tumejenga hiyo culture tangu mwanzo.
Yeah.
Hakuna mtu mwingine tena ambaye anawaita subscribers wake kwa jina lake. Sisi tuna wana SNS na mtu
Yeah.
Yeah, yeah.
yuko proud kabisa kusema mwana SNS, nasema hivi, wana SNS vipi?
Yeah.
Unaona, ni kitu ambacho watu wana sense of belonging, kama
Mm-hmm.
Yeah, sure.
vile ni kitu ambacho tumeikuza sisi wenyewe, hii ni yetu.
Yeah, yeah.
Msingekuwa hapa pasipo nyinyi.
Yeah.
Of course huo ndio ukweli.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndio inatupaga nguvu sana na ule ukaribu na wao, au sio? Sometimes kuna watu labda tuliwakosea binadamu, au
Yeah.
Yeah,
sio?
Kweli, sisi sio malaika man.
inatokea.
Yeah.
Mtuie radhi, au sio? Lakini fahamu ni kwamba tunafanya kwa love.
Yeah.
Na kuna comment moja kali sana nimeiona leo ya Mkenya.
Mm.
Nikasema huyu mbona anatuchukia hivi? Alafu kitu cha kawaida tu nikasema anyways ni mapenzi na ushabiki wake.
Yeah, yeah.
Ilikuwa ni tena ni issue ambayo haihusiani na hiyo story.
Okay.
Unaona? Lakini ukiona negativity kwetu SNS ni tuseme ni katika 100% basi labda ni 2% peke yake.
Yeah.
Yeah.
Wengi wamekuwa ni watu ambao wanatusupport sana na kutupenda na kutupigania.
Kabisa.
So unaona sometimes wanakinukisha mtu akisema mabaya kuhusu sisi.
Yeah, kinawaka.
Mm.
Na kingine ambacho nimekipenda, unajua hata mikoani tumekuwa tuna mashabiki wengi sana.
Yeah.
Yaani ukienda mkoani mtu akikuona wakiona mic ya SNS, yaani huwezi kosa katika watumia mtu ambaye hakujui au hajui kuhusu Simulizi na Sauti.
Yeah.
Kwa hiyo tumeweza kuwa na watu wengi kila sehemu yani. Kuna wakati tulikwenda Kigoma mimi na Chris. Kigoma kule tumefika, kuna mashabiki wetu wengi sana. Mimi nilikwenda Tanga vile vile pia. Nimefika stendi tu pale, kuna watu wengi wanatufahamu. Kwa hiyo mimi na Fred ninavyoona kwamba tumekuwa na familia ambayo kwa asilimia kubwa Tanzania nzima, hata nje ya Tanzania tuna watu ambao wana support kazi. Hii inatupa moyo wa kufanya kazi zaidi na kujituma.
Na sio tu Tanzania lakini diaspora, sisi tuko strong sana upande ule.
Yeah. Kabisa.
Kumbuka zile issue za VPN kipindi kile, tukashangaa kwamba mbona kama vile vile vile
Yeah, sure.
Hakuna kilichobadilika.
yani watu wa nje
Tunaona vile vile.
wako wengi sana. Na
Yeah.
Yeah.
unakumbuka ile ule desturi yake kusema tuambie uko wapi. Watu wanasema mbona leo naona watu wako nje tu, yani Marekani, iko
Yeah.
Yeah.
Oman, si uko Ujerumani, iko Berlin, iko wapi.
Yeah.
Kwa hiyo diaspora pia ni sisi tuna support kubwa sana kutoka kwa watu wa huko, au sio?
Kabisa, kabisa.
Na wengi wanasema yani Sky, yani mimi nikiamka asubuhi lazima niingie SNS nione kunaendaje nyumbani. Kwa hiyo tunasema asanteni sana kwa support hii duniani kote, kwa sababu
Yeah.
Yeah.
unajua namba ziko hivi, 52% ni Tanzania, alafu asilimia zinazoendelea ni nchi za nje,
Yeah, pande zote. Yeah.
Yeah.
Kenya ikiwa inafuatia 11%.
Yeah.
Kenya wamekuwa na support kubwa sana na sisi hatari sana, yani ni nyumbani, au sio?
Sana. Kenya watu wa karibu kabisa.
Yeah.
Yeah, home.
Au sio? Kwa yeah, second home, kwa sababu kwa numbers wako juu sana.
Second home.
Ndio maana unaona tunakuwa na vitu vingine vingi tu vinavyotoka huko na vitu kama hivyo. So thank you guys kwa support yote ambayo umetupa 2020.
Tulisema unakuwa Kenya.
Eh?
Uliambiwa unakwenda wewe uli
Kama atakuwa Kenya. Sijui mwaka 2021 utaamka na mengi na sitaki kuoa,
Yeah.
Kenya? Ulisema uliambiwa unakwenda kuoa Kenya ya.
sitaki kuoa. Relax, relax, relax.
Au
Tutafikiria mwaka 2021 utakuja na mengi pia. Kwa hiyo utakuwa na majibu mengine mengi. Maybe utakuwa ni mwaka wa kupata wake, au sio bwana?
Au sio?
Tuka Kenya au sio?
Mbona unalazimisha Kenya? Kwa nini Kenya? Inawezekana ikawa Kenya pia.
Tukaoe Kenya, Mombasa, Lamu kule jamani.
Inawezekana. Kenya si tuna watoto wazuri bwana.
Mombasa pale tunapita Lamu kule.
Inawezekana pia.
Yaani ni mpakani kule mwa Tanga na Mombasa, Horohoro. Napita kule.
Anyway guys, happy new year. Tutaendelea kuwahudumia kama tulivyofanya kwa mwaka 2020, basi service ama huduma ni ile ile na tutaongeza zaidi kwa mwaka
Yeah, na zaidi, na zaidi.
Na mimi
2021.
Kama ndo tunaanza.
Yeah.
mwaka unapinduka na mimi naongeza mwaka.
Wewe birthday yako lini?
Tarehe 2.
Mwezi wa?
Wa kwanza.
Ah.
Kwa hiyo tunakaa tarehe 1, tarehe 2 hapo tunaongeza mwaka, unazidi kukua yani.
Okay.
Okay.
Nazeeka jamani.
Unajiandaje na kumuogesha?
Nina mengi sana ya kufanya.
Hawezi nipata kwa kweli.
Nina mengi sana ya kufanya.
Yaani hicho
Alafu yani unajua amejikanyaga mwenyewe, amejisalimisha
Amejisalimisha mwenyewe.
hata nisingesema, hata nisingesema angejua.
mwenyewe. Ila najua tutakutana wapi.
Okay.
Lakini pia cha kunipata ni hawezi kunipata.
Ndio nakwambiaje? Sasa hivi iko hivi. Birthday inaamka mpaka tarehe 3.
Hiyo hamna.
Kwa hiyo haiishi. Ukipotea tarehe 2 tukikukuta no.
Mimi sija kufanya hivyo. Hakuna ku update.
Kwa update nini sasa?
Yaani kipita imepita.
Onekana basi. Kwa nini usionekane tarehe 2?
Onekana vipi? Lakini mimi sija kumwagia maji shehe.
Wewe leo kusema hivyo.
Au sija kumwagia maji ilivyopita na nini, ila kipindi pita mzee.
Wafikiri tutasahau sie. Basi ngoja tusubiri tarehe 2. Tarehe 2.
I say Frederick Bundala, Skywalker Esco pamoja na Chris Favors. Asanteni guys na happy new year 2021.
Happy New Year guys. Big time.